Hadi yeye anajua I respect her so much. Nampenda in short.
Like sisi hatupendani, sisi like sasa nitasema nini? Si unajua vile ma friends hukua, itakuwa ngumu kurudiana sababu like angekuwa mtu mzuri mwenye like ange keep hii kitu ikuwe like private to deal nayo tukua wawili to sort out, but yeye aliamua kuanika.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you for subscribing and thank you for always coming back to watch your videos. And sure umesubscribe tafadhali mpenzi mtazamaji, tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Sasa hivi naona tunaelekea 92,000 subscribers. Jamani wapenzi watazamaji, najua kwa ule uwezo wenu mnao wa kutazama video zangu, jamani msikose kusubscribe kabla hatujamaliza huu mwaka tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tuanze mwaka mpya na 101,000 subscribers. So guys, niko hapa hivi, niko maeneo fulani hapa usiku usiku. Vile ambavyo nilikuwa nimewaambia jamani, lazima nihakikisha kwamba yale mambo ambayo tunashughulikia ya Tamba B, Abu Boy na Riziki, jamani, tumepata solution. Namaanisha kwamba hapa ninangoja wamefika hadi sasa hivi, nangoja jamaa fulani ambaye mnamjua vizuri, Abu Boy, ambaye amechukua mpenzi wa Tamba Boy. Tamba Boy ni yule jamaa ambaye alikuwa maeneo ya Qatar, hela zake zimekuliwa. Ngoja kwanza ona vile wanatembea. Surely maneno gani haya mpenzi mtazamaji? Hawa watu ni watu ambao wanapendana bana, lakini natumai haki itatendeka kwa one and only Tamba Boy. Bossman, couple goals, director.
Aoi.
Hebu angalia majamaa vile wanakaa. Like really? Mungu anaona walai.
Mbona?
Yaani umedanganyana tu. Hii look yako umepiga hii shilingi ngapi mwanzo hii?
Eh? Hii pesa mingi bro.
Hii shilingi ngapi?
I'm sure you can now afford. Huwezi afford hii.
Najua siwezi afford bro.
Sasa si ndio hiyo.
Pesa ngapi hiyo?
Hii peke yake 800,000. You afford?
800,000.
Yeah.
This man is a joker. Oh, ya Kenya ama Tanzania? Tanzania. So ya Kenya ni shilingi ngapi?
80K.
80,000.
Yeah.
Oh, you are joking bro. Uko aje?
Kofiri.
Hii look yako ni ya shilingi ngapi?
Si unajua tu look ya madem si expensive.
Hii inaitwaje? Hii inaitwaje hii kwanza hii?
Palazzo top two piece 1200 peke yake.
1200. Na hii top? Hii ni top.
Hii si ni ka jacket.
Pesa ngapi?
Si expensive. 600.
600.
Yeah.
Hiyo ni 1800.
Hey, si expensive bado. Ka 250 uko nayo.
250. That is 2050, all right? Nywele
Ile si expensive bado. Mi usikuwa tu na 1500.
1500. Hiyo ni 3000 and 3550. Huyu jamaa amekataa kutuambia. Kiatu nayo najua ni ya 4500. Hii inaweza kuwa ya 1500 if I'm not wrong. Ikienda sana 2500 ukienda pale inaitwaje ile avenue?
Ina determine ni umeenda kwa shop gani.
All right. So tuseme ya kwamba hii look ambayo umepiga vizuri tu hivi ni hela ya Tamba Boy.
Mbona unaongea uongo sasa? Eh, unaongea uongo.
Mbona umejam? Mbona umejam?
Si nimesikia Tamba Boy, nauliza sasa Tamba Boy ametokea wapi kwa look yangu?
Ametokea wapi bana?
Ametokea.
Ametokea wapi?
Yaani guys, wajua sometimes nashindwa. Bro, unafanya kazi gani?
Mimi unataka kuchukua kazi yangu?
Unajua jamaa amepigwa leo?
Kwa nini?
Hajakwambia asubuhi amepigwa?
Wewe niambie.
Hebu elezea, ambia bibi yako umepigwa.
Hebu niambie.
Oh, so bro aliniita tuende niende kumsalimia.
Thank God I was there bro.
Kuna ule jamaa alikuwa analialia, alikuwa anaitwaje? Tamba. Mwenye amekuwa akilia eti sijui tume pesa sijui nini. So nikamwambia, nikampromise si pesa, so nataka kumsupport with some cash, nimpelekee something. So kufika pale bana, anaanza kunianda, anataka kuninyang'anya do. So uzuri ni ile do zilikuwa zimebaki kwa gari, so ikakuwa hivyo.
So mimi sija ukapigwa.
Mwambie umepigwa bro. Mwambie umekanyagwa nikasaidia.
Ameniinua inua, si mchezo, hadi nimechukua B3. So iko kwa serikali, so we wanna handle it.
Hiyo nao ni kitisho. Reason being, huyu jamaa hakupigwa. Ulikuwa upigwe nikasaidia. So we are just here for peace, right? Mimi niko hapa hivi kwa sababu ya amani. Mimi ni mtu ambaye napenda amani sana. Huyu jamaa wake alikuwa anataka kunipiga pia mimi wakati alipigwa. So anataka advantage juu yule alikuwa na mtu wake pale, akaona alikuja na brother yake by the way. Huyu jamaa alikuwa gongo vizuri, apasuliwa hata kichwa. But mimi unajua sipendi violence, nikasema like hii mambo si mambo mzuri. Unaelewa? So the reason as to why nimewaita hapa, Ni kwamba mimi nataka mrudishe vitu za wenyewe.
Gani?
Hela hiyo ndio kitu kuu sana.
Aha. Aha.
Maana pesa ambazo anadai ni pesa mingi jamani. Director, uko single? Uko sure? Hauko single? Naona mademu warembo kama hawa bana, ukiacha ukienda US. Eh? Kama mimi na plani kuenda US pale bana, niache anjibio huko kidogo. Takuja nipate, lakini najua yeye ni mwaminifu bana. Eh? Riziki.
Ukirudi ndo utajua.
Unajaribu kumaanisha?
Eh?
Ukirudi.
Sikia vile anauliza.
Unajaribu kumaanisha nini?
Anajaribu kusema eti baby tuwe si mwaminifu.
Unajaribu kumaanisha nini?
Uko faithful?
Very, very.
Kwa nani? Kwa Tamba ama Abu?
Ako next na nani? Ako next na nani?
Ngoja tu nimeuliza jibu.
Haya. Sasa mimi nisonge nyuma hivi akusikie.
Kwa?
Uko faithful kwa nani?
Kwa tuendelee. Swali lingine?
Right. Let me tell you this. Vile ambavyo mnaona majamaa wana smile, wako na nyuso ambazo ziko na tabasamu. Ipo siku ambayo itafika mulie.
Mbona tulie?
Either utalia ama ujamaa alie. Mmoja wenu atakuja kubembeleza.
Kwa nini?
Mimi najua tunasema.
Tutalia kwa nini?
But tuseme ya kwamba jamaa ni kama anajiamini.
So utatuambia tutalia kwa nini ama tungoje hiyo nyakati?
Wewe unajiamini kifedha. Anasema ya kwamba brother yake ni mwanajeshi. Uliona last time alikuja na buti. Alikuwa anataka kukanyaga jamaa wetu pale. Na akasema kwamba kama ni mambo na ushirikina na uchawi anatambua vizuri. Riziki, hela za Tamba ziko wapi?
Hela gani? Unajua mimi nashuka tu hela hela, nikipanda juu hela, nikishuka hela.
Ni ukweli kwamba alikuwa anatuma 60,000 per month? Na kama si ukweli useme tu ukweli.
Yes, alikuwa anatuma. Sikatai alikuwa anatuma.
60,000. 60,000.
60,000.
Nyumba unalipa shilingi ngapi?
Si ilikuwanga 15.
15,000. Imebaki 45, right?
Sasa si hata kama alikuwa anatuma, si alikuwa anatuma juu mimi ni girlfriend yake ama alikuwa anapaswa kutuma.
Upkeep tuseme ni 15,000. Upkeep yako ni how much?
Mi by the way hutumia do, mi huspend. So
Approximate
approximate nikifanya fanya vitu zangu I think 20.
20,000. So imebaki 25,000. 25,000 mnajispoil. Luku tu. Eh? Mizinga tu.
Sikuwa napaswa kujispoil ama
Sasa unajispoil peke yako ama ulikuwa una spoil na mwenzio hapo? Maana vile namwangalia tu. Mapenzi. Eh? Najua nimemblast kidogo lakini bro, pesa mwenyewe umekula.
Eh?
Huyu jamaa alikuwa kuja na 300,000 akasema nakuja na 275,000.
Si alileta kiburi. Alileta kiburi. So.
So after kiburi ukaona ni vema urudi na hizo pesa.
Ah, sasa unataka kusaidia mtu analeta kiburi bro. Unafanya nini?
Jamaa anasema Abu Tamba eti Tamba anaenda kujitajirisha na hela zao za familia.
Heri afae vizuri. Heri afae vizuri, umesikia? Wacha afae vizuri. Instead nisaidie mtu, mtu anapiga kelele, si heri afae vizuri.
Nikuulize Riziki. Unajua mama Tamba, si ndio? Unamjua vizuri. What if sasa hivi upatane na yeye? What will be the approach maybe? Wewe utamwangalia vipi juu anajua wewe ni mtoto wake na hapa uko na criminal in quotes.
sasa nitafanya nini? Siwezi toroka. Like kama ili happen isha happen. Sasa nitafanya nini?
So how are you going to face your mother-in-law? Ama ni ex-mother-in-law?
My mother-in-law au my ex mother-in-law.
Hey, my God. Udem alikuwa asha move on. Huyu jamaa ni mchawi basi. Huyu ni mchawi wa mapenzi bro.
Hapana, hapana.
All right. Unaenda kumapproach aje sasa?
Sasa sijui, tutaona tu akikuja. Kama ako
Nimeuliza tu, just assume like umepata mamako in law, your ex mother in law.
ako hapa.
Jina mbaya sana hiyo.
Si jina mbaya, siwezi muapproach vibaya juu si ati amenikosea ama amenifanyia nini. Siwezi muapproach vibaya. Si nitamchukua tu kama mamangu bado, si mamangu. Yeah.
Like your mother-in-law ama ex mother-in-law?
Si ex to ex mother in law.
Wow, guys, I wish mamake angekuwa hapa, mama Tamba boy, Tamba B, sorry.
Sasa kama tulikosana na kijana wake nitafanya nini?
Tuone mambo itakuwaje.
Bado nitamuita mother in law na tulikosana.
Unajua the problem is Tamba nakupenda, right? Lakini sasa wewe mwenyewe ulisema ya kwamba alikupea two options.
Kama ananipenda,
Either rafiki wako na jamaa uishe ama mwachane na yeye. Wewe ukasema ni ngumu, ulisemaje?
Mimi nisema ni ngumu. Obviously ni ngumu. Like ni ngumu kuachana na rafiki yako. Unajua sasa yeye tuseme
Director, hebu sikia my excuse walai.
inasemekananga hivi, utaachilia mtu mwenye alikuanga na wewe wakati wa shida, ama uende kwa mtu haukuwa na yeye, ama utaendelea bado mwenye mlikuanga na yeye wakati ulikuwa na shida, unaenda na yupi? Si ule mwenye.
Unajua shida ni kwamba yeye hako karibu, lakini hizo hela ambazo alikuwa anakutumia ni kama zilikuwa kwa sehemu yake pale. Kama unalala kwa kitanda, hiyo kitanda ambao umelala ni yeye, mafuta unajipaka ni yeye.
Aya. Sikatai alikuwa anatuma hela, lakini vitu zenye zilikuwa kwa nyumba yeye ndio bado alikuwa amenunua.
Hapo sijui.
Haya basi.
Hebu muongeleshe pale kwa kamera, labda anatazama ni vitu gani ambazo labda hakuwa amenunua.
I think hakuwa amenunua anything kwa hiyo nyumba. Kitu tu alikuwa anafanya ni kunilipia tu rent. Yeah.
But as a wise wife, unge hizo hela 60,000 ni pesa mingi bana. Mimi nipewa 60,000 sinatoka hapa bana. Naachana hiyo maneno naenda najispoil kwanza wiki mzima ndo nirudi.
Lakini unajua
Si nilikuwa najispoil mimi.
Nilikuwa najispoil
Yeah, nilikuwa hiyo naye nilikuwa najispoil.
na pesa ya Tamba Boy.
Obvious lazima, si alikuwa boyfriend wangu, singekataa na spend. Pesa natumia vizuri sana.
Ni nini ama labda ni kitu gani kigumu ambacho kinakufanya usiachane na huyo jamaa?
I think tu ni ile friendship tu tuko nayo.
Apart from that,
Nothing else.
so ni beshte wa a friend of benefit, tuseme ya kwamba like
Mimi sijasema a friend of benefit. Wewe ndio umejaza.
ile happen aje, eh?
Mimi nimesema
Jamaa kalamba sukari bana. Hata sijui kama ni asali ama sukari ama ni pilipili. Ulilamba nini bro?
asali.
Na ako courageous kusema kwa kamera.
Sasa si umeniuliza sasa.
I'm so happy with this couple.
Sasa
But itafika
si couple.
nimefanya
time nisiseme couple, niseme
Friends.
Sisi ni friends.
friends.
Yeah. Chana mambo ya couple.
But sasa hivi mnakaa nyumba moja tu.
Ah.
Mkata haraka, mnakaa nyumba moja.
Tunataka kila mtu tofauti.
Kila mtu tofauti.
So sasa
Kila mtu yake yake.
So tungekuwa tunakaa na yeye asubuhi kunipigia.
hivi ushakodisha nyumba yako labda.
Yeah.
Alright?
So ungekuwa tunakaa pamoja ila asubuhi time uliniita, si tungekuwa pamoja
Nani analipa kodi ya nyumba?
Mimi najilipia, si lazima nilipiwe ati na mwanaume ndio ni survive. Si hata Tamba alinipatanga nikijilipia rent. Yeah.
Guys, huyu dem ni mrembo bana. Hebu mwangalieni vizuri, kama unalipa rent uache saa hii. Kama unalipa rent uache saa hii because the end results, eh? Itafanya nini? Sasa kuna mtu mwingine?
Itafanya nini? Mimi? Hapana.
Ni huyo peke yake tu.
Sijasema huyu.
Bro, nakataliwa, wewe ngoja tu. Kuna kamtu fulani kanalipa rent labda. Eh? So hela umekataa, hiyo story ya hela hamna kabisa na hakuna kitu unajua kama hiyo.
Mi mambo ya hela, hiyo Tamba anashinda kusema sijui alikuwa ananitumia sijui what anatuma. Yes, lazima angetuma juu mimi ni girlfriend yake. So kama nilitumia sasa nataka nifanye nini?
Songea bibi yako hivi, sauti nataka niishike vizuri, kuna baridi inachukua sauti yani. Upepo inachukua sauti, si baridi we.
Sasa si alikuwa ananitumia hizo dojo, mimi nilikuwa girlfriend yake. Sasa mbona ana complain? Ama ana complain juu ya nini sana sana? Anataka aje?
Anataka hela zote.
Hela zote.
Apart from zile ambazo alikuwa anakutumia kwa rent, kuna zingine bado alikuwa anasema mlikuwa mnaekeza pamoja, sivyo?
Aha.
Anasema hivyo lakini sasa nikikuuliza swali.
Wewe ngoja, wewe ngoja.
Alikuwa anasema
Kuna zenye alikuwa anatuma na kuambia uwekeze, usave.
to save pamoja. So hiyo bado yenye tulikuwa tuna save, nilikuwa nafanya nayo mambo zangu na zingine bado mwingine anazikula.
Ah, jamani. Macho imeangalia nani? Abu, umekula pesa ngapi tu bibi?
Yeah.
Sasa tuache story ya mchezo mchezo. Kuwa very serious and ukae honest, sawa? Nataka niambie umekula pesa ngapi?
Sasa si unataka si ulete calculator wetu, si ulete calculator, tulete calculator tupige.
Zile ambazo mrembo alikuwa anakupea, si pesa ya Tamba. Si pesa ya Tamba. Si pesa ya Tamba, alright?
Si sababu alisema sisikie.
Nisikize kwanza, nisikize bro. Wewe huku unakula pesa kutoka huku. Directly.
Sababu jina yangu haiko kwa simu yake sasa.
Hayo anaitwa aje? Secondary consumer. Huyu ndo primary, huyu ndo secondary. Tertiary ni nani?
Sasa wacha kwanza, acha kwanza.
So like Kama ni zile pesa anasema alikuwa anafanya to save, I guess the amount yenye tulikuwa tumesave haikuwa mob.
Ni approximately ngapi hivi?
Ilikuwanga 400K, so sijui mbona ana complain sana.
All right. 400,000 is a good amount of money, right? Na hii economy, mpenzi mtazamaji, mtazilipa tu.
Na jana nilimwambia nimletee 300,000 anakataa.
Ilikuwa leo asubuhi hata akumbuki.
Sasa si ndio hiyo sasa, si nilikupigia simu jana nikwambia leo asubuhi namletea. So sasa yeye sasa si unaona ndo mjinga sasa sometimes utaenda hivi leo ukilala kesho ukiamka unasikia anatudai 1 million. So itajua siku itakaaje.
1 million 400,000. That is a very nice amount of money, ladies and gentlemen. Mambo ni matamu hapa. Lakini mambo wanasema kitumbua kitaingia nini?
Changia mchanga.
Ndivyo hivyo sasa. Lakini unajiamini.
Eh?
Unajiamini. Labda mambo yako ya mwisho kwa Tamba.
Maneno yangu ya mwisho. Mi nampenda bado, but sisi nampenda like yes, nampenda.
Mbona angalia mwingine hivyo akisema ukweli?
Sina msikiza, I'm just nasikiza kabisa nisikize.
But namwombea tu Mungu aishi maisha poa, maisha mazuri tu.
If given chance, utamrudia? Muwe wapenzi yani.
Ai, itakuwa ngumu. Yeah.
Itakuwa ngumu kufanya nini?
Kurudiana.
Alright, mweleze pale anaangalia video labda.
Itakuwa ngumu kurudiana sababu like angekuwa mtu mzuri mwenye like ange keep hii kitu ikuwe like private to deal nayo tukua wawili to sort out, but yeye aliamua kuanika. So akaamua like kama unajua hiyo ni kama hata ameshanichafulia jina kila mahali, akasema like oh amemcheat nini nini amecheatiwa, si unaona? So mimi like itakuwa ngumu, hata tukirudiana bado itakuwa kama ataona tu bado nitamcheza, si unaona? Atakuwa na ile mentality huyu, hata bado nikiwa na yeye atanicheza bado, si unaona? So heri tu maybe tukue tu mabeshte, lakini si eti tu date tena. Yeah.
Alright. Kwako labda ujumbe wako kwa Tamba B ni upi?
Naambia bro, vitu zingine usidanganye. Na other things, kuna vitu zingine si lazima sikuwe mbele ya kamera. Ingekuja sasa hii ingekuwa ni behind, hii story ingekuwa imeisha kitambo sana.
Lakini nakumbuka jamaa akipiga makoti. Bro, I mean si hiyo kanisa.
It's all about life, bro.
Hebu ngoja. Ulisemaje?
Eh? Ni maisha, ikifika mahali kuna maisha.
Ulisemaje? Ngoja mwanzo bro, hebu nikumbushe ulisemaje?
Ikifika kuna mahali na maisha.
Mimi siko kwa hiyo kanisa. Oh bro, mimi ni gay.
Ni maisha, ni maisha.
Ujumbe mwachie pale.
So namwambia vitu zingine si vitu za kuweka open, so wangekuwa wanaongea huko behind. Ingekuwa imeisha hii story, ingekuwa imeisha. Kama ni doi yenye anaitisha, angekuwa ashapewa, story zingine zingekuwa sorted. But sasa yeye akianza kuweka hivi, si nijaribu kuonyesha vile yeye ni mjeuri. Sasa akileta ujeuri pia sisi tunaleta kiburi. Tukutane mbele.
Naona macho ya mapenzi hapa kwa huyu mwanadada kuja kwako. Labda mkiangaliana tu. Mimi I'm just trying to assume like nyinyi ni couples. Ujumbe wenu, ujumbe wako kwake na ujumbe wako kwa huyu jamaa ni upi mkiangaliana tu? Mkiangaliana tu.
The only thing naweza mwambia ni ati mi bado nampenda kama beshte tu. Yeah.
From my side, hadi yeye anajua I respect her so much. Nampenda in short. Yeah, I love her so much. Mbona uamini?
Ziki yako na pressure, nasikia kutoroka.
Kwa nini? Kwa nini?
Do you guys love each other?
Mi nimesema nampenda kama friend.
Kwa kizungu tu, kwa kizungu tu.
Oh my God, mi na kizungu hatuendani.
Do you love each other?
No.
You like each other?
Like sisi hatupendani, sisi like sasa nitasema nini? Si unajua vile ma friends hukua.
Ah, hiyo yenu ni unique. Two and very unique.
I think naweza muita like let me say hiyo time alikuwa kama my 911. Nikiwa na shida na mcall.
You are 911.
Yeah. Nikiwa na shida na mcall na kama najiavail like hivyo. Yeah.
Ukiwa na kutu, director anauliza ukiwa na kutu?
Mi sijasema hivyo.
Nasikia Abu, niko hapa nimejilaza vizuri. Njoo kaka. Eh?
Mi sijasema hivyo.
Eh.
Mi nimesema tu nikiwa na shida nampigia, hata akawi.
All right. I want to give you a surprise because naona nyinyi ni watu ambao ni wazuri, mnapendana. Director, nisaidie na kamera. Enda pale kwenye gari uniletee zawadi. Uniletee zawadi. Nataka kuwapa zawadi leo. Kimbia uwaletee zawadi. Maana nimeona ya kwamba mmesimama for each other, ladies and gentlemen. Mnapendana zaidi ya kupendana. Abu, unapenda mrembo wako, si ndio? Unampenda mrembo wako?
Asi tuko pamoja tu. We are friends.
Mko pamoja?
We are friends.
Your friends, right? So I want to surprise you, ladies and gentlemen. I want to surprise these two souls.
First of all, surprise gani hiyo? Isikae mbaya. Isikae yenye inaharibu hii sura.
I want to give you a nice surprise.
At least fix
Geukeni side. Geukeni side. Nataka kuwa surprise. Unajua nikipata watu ambao wanapendana, riziki wacha hizo. Nikipata watu ambao wanapendana kwenye mapenzi, mi nafurahia nikiwapa zawadi. Unajua kila mtu amesimama na mwingine pale bana, hata baada ya kupatikana kama mnachiti kwenye mapenzi. Riziki, naomba uangalie kamera tu. Angalia kamera. Geuka tu kidogo hivi. Hivyo sasa. Mwenye anaangalia nyuma sitampa zawadi, right? Hakuna zawadi kwa mtu ambaye ataangalia nyuma. Sawa sawa. Riziki, tumesikizana? I want to give you a very nice surprise. I want to give you a good gift. All right? Sawa sawa, Riziki? All right. I want to give you a very good surprise. Ensure you don't look backwards. Usiangalie jamani, usiangalie. Mimi nataka kuwapa zawadi. Zawadi ambayo nitawapa, angalieni hapa. Ndio zawadi. Right? Unamjua mama?
Yeah.
Unamjua?
Aha.
Salimie basi, unamjua.
Hi.
Abu, salimie.
Hmm? Ah, I'm good, I'm good.
Uko good.
Mm.
So guys, hii ndo zawadi ambayo nilikuwa nimewaletea pale hawa wapenzi wawili. Nataka tupige nao gumzo kidogo pale bana, tusikie mambo yatakuwaje. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufika 100,000 subscribers, alafu mambo tutakuwa fresh tena zaidi.